Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kazi yetu ni moja tu, kukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani ya soka la Tanzania, bila kusahau nje ya soka la Tanzania. Dirisha dogo likiwa linaelekea ukingoni, Simba Sports Club amemshusha nyota mpya ndani ya safu ya ushambuliaji chini ya kocha Abdelhak Benchikha aliyeomba kuongezewa striker, na hatimaye viongozi wa Simba wamekata kiu yake kwa kumwongeza Pa Omar Jobe, raia wa Gambia. Na hii hapa ndio safari ya Pa Omar Jobe kabla ya kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mwaka 2014 alidumu kwenye klabu ya Real de Banjul mpaka 2017 Gambia, akiwatumikia Real de Banjul. Lakini kwa msimu huo alimaliza akiwa na magoli 8 pekee msimu mzima. Baada ya hapo mwaka 2017-19 alihamia Senegal akicheza kwenye klabu ya ASEC Ndiambour, ambapo msimu huo baada ya kumalizika aliondoka tena kwenye kikosi cha ASEC Ndiambour ya Senegal na kuelekea Sheikh Jaman, timu ambayo baada ya hapo msimu wa 2019-21 alipewa thank you na klabu hiyo. Msimu wa 2019 2021 wakati unaelekea ukingoni, waliamua kuachana naye baada ya kumpa thank you, akawa amekaa msimu mpaka unamalizika akiwa hana klabu yoyote. Baada ya hapo msimu wa 2021 2022 akajiunga na klabu ya Ulaya KF Sheikh DJ. Baada ya hapo mwisho wa msimu kabla haujatamatika ile robo ya msimu dirisha dogo lilipofika wakampatia thank you. Lakini pia baada ya 2021 2022 akahamia tena kwenye klabu nyingine baada ya KF kumpa thank you, wakamtoa kwa mkopo Struga, ambapo alidumu baada ya dirisha dogo kuisha na msimu ukatamatika wa 2021 2022. Msimu uliofuata wa 2023 2024 alihamia Serbia ambapo alijiunga na klabu FC Neman. Baada ya hapo mwisho wa msimu wakampa thank you kutokana na kiwango chake ambacho alionyesha akiwa na klabu hiyo. Msimu wa 2023 2024 ambayo ndiyo hivi sasa ametokea Kazakhstan kwenye klabu ya Zhenis ambapo pia klabu hiyo imempa thank you. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepokea thank you mara 4 katika misimu yake yote ambapo ameanza kuitumikia klabu ya Real de Banjul msimu wa 2014-17 mpaka hii leo anafika 2024. Katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, Simba Sports Club anakwenda kumchukua na kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba amemchukua mchezaji ambaye alikuwa ni free agent, tayari alikuwa amepewa thank you na klabu ya Kazakhstan ya nchini Kazakhstan kutoka timu ya Zhenis ambayo ndiyo aliyokuwa anaitumikia kwa msimu huu kabla ya kujiunga na Simba. Hiyo ndio ilikuwa safari ya mwamba wanamuita Pa Omar Jobe. Baada ya kusajiliwa Simba ilikuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji baada ya kuona Benchikha kama anaelemewa kwenye kupachika mabao. Moses Phiri, Jenerali Otos wameshindwa kufanya yale ambayo yangeweza kuwafanya mashabiki wa Simba waendelee kuwa na furaha zaidi. Je, wana Simba kwa usajili huu mnasemaje kwa Pa Omar Jobe? Kama ni mchezaji ambaye amepokea thank you katika vilabu vinne tofauti, akiwa ni mchezaji ambaye hamalizi misimu miwili au msimu mzima akiwa kama mfungaji bora. Msimu ambao alikuwa na kiwango bora kule Senegal ndipo alikuwa na kiwango kizuri zaidi, ambapo baada ya hapo waliamua kumuuza kwa Sheikh Jaman. Ndio msimu pekee ambao alikuwa na kiwango bora sana akicheza ligi moja na Babacar Sarr ambaye kwa sasa yupo Simba Sports Club. Msimu ambao kule Senegal walikuwa wanamuita Didier Drogba. Sasa ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa msimu wa 2023 2024. Kwa safari yake hiyo Pa Omar Jobe, Simba tunaambiwa kutoka kwa afisa habari wao kwamba ni mchezaji ambaye watashangilia magoli mpaka wachoke. Yetu macho tutampa muda, tutamtazama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia tutamtazama kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Nini atakipatia Simba? Nini atafanya kilicho